Mtazamaji wa YouTube channel Mtemi Titus, inakuwaje? Mambo vipi? Baada ya kuchukua break ama kuchukua likizo kwa muda mrefu, back to the business. Na leo hii basi tupo naye mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, amekuwa akitrend kule TikTok, mitandaoni, watu wamekuwa wakiimba sana na kufanya challenges kibao za nyimbo zake, si mwingine Trilly Trillionaire. Lakini kwanza nikukumbushe, subscribe channel yangu ya Mtemi Titus, hakikisha una share kazi. Kitu kikiwa kizuri usile peke yako, hakikisha unakula na uwana ili tuweze kusupport vipaji vya mkoa wa Pwani. Oi, mambo vipi?
Kizazi sana, maridadi, kizazi, yani thanks sana.
Inakuwaje? Kila kitu shwari? Umependeza leo. Ai, Trilly Trillionaire.
Yeah, naambie bro.
Hili ndio jina la kuzaliwa wakakuita wazazi ama
Hili ni jina la biashara, then kuna jina la M-Pesa, Morris Nasibu ndo jina la M-Pesa.
Morris Nasibu? Okay, itabidi tujaribu tuone mambo yatakwenda namna gani. Bwana, pengine game iko vipi kwa sasa? Kwa sababu nikidhani una kama miaka 5 na zaidi kwenye game. Game sasa hii kuna kaka una upande huu kambe una sijui unazungumziaje game kwa sasa?
Game liko moto mzee baba, yani vipaji ni vingi, alafu yani hapa sheki, yani wewe ufanye kitu chako kikienda ndo kimeenda, ujue jinsi ya kujisupport. Lakini vipaji ni vingi sana. Yani watu wanafanya kazi si utani. Yeah.
Bwana, pengine kipaji cha kuimba ulikigundua ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Hapo kwa miaka hapo kidogo utanizingua, lakini mimi ni kitambo, nimeanza kitambo kufanya mziki, lakini tuseme tu rasmi 2017 hapo ndo nimeingia rasmi kuanza kurekodi nini mpaka sasa hii hapa. Yeah.
Aha, shukran sana. So I think hatutakuwa na mambo mengi sana na mwamba Trilly Trillionaire. Tunaenda kwa entertainment part. Hii ni part ambayo umeingojea. Bwana, umependeza, upo vizuri.
Nashukuru.
Pengine bei ya nguo ikizidi ngapi ama bei ya kiatu ikizidi ngapi huwezi nunua?
Bei ikizidi ngapi siwezi nunua? Mimi kwa bei yoyote ile mimi siwezi nikasema kwamba siwezi nikanunua. Japo kama kitu nimekipenda na pesa niko nayo nanunua. Mimi si mtu wa kunini. Sio, siwezi nikasema kwamba ikizidi pesa fulani siwezi nunua, lakini mimi ninapoona kitu kama nimekipenda nakinunua na hela niko nayo nanunua, kwa sababu hiyo ndio moyo wangu utatulia.
Safi.
Hivyo.
Na kabla tuonane, mtu wa mwisho kuongea naye kwa simu alikuwa nani?
Mtu wa mwisho kuongea naye kwa simu. Hapo shazi. Ni presenter.
Ni presenter.
Ni presenter. Kuja huku mazee, unajua kutoka kwenye interview baadaye tena naye mwanzo nini? Lakini kwa kupigia mtu alinipigia kwenye simu ni tukaongea naye, kwa ni presenter mmoja amazing sana.
Kabla utoke kwenda mishemishe, ni vitu gani ambavyo unahakikisha kwanza upo navyo
Yeah. Kwenye mishemishe mzee baba nitoke,
kwa nyumba asubuhi?
nitoke navyo. Lazima nikuwe na hela, simu kama kawaida yangu. I think hizo vitu viwili ni muhimu sana kwangu.
Kwenye wallet yako ukiondoa pesa, kitambulisho na kadi ya benki, ni kitu gani ambacho kipo?
Kwanza mimi hata sitembeegi na wallet. Mimi hata naona kwamba nitalidondosha tu siku zote. Nimeshajaribu sana mimi kuwa na wallet lakini yani havimo. Yani mimi cheki, mimi najua pesa inakaa mfuko gani, simu inakaa mfuko gani. Huko kwenye pesa na huko ndo kwenye hizo ma ATM manini kila kitu.
Na Trilly, kuna pale mitandaoni kumekuwa na fununu, watu wanasema kwamba unamdate Princess Fynick. Hebu kweli hapo ama ni vipi?
Sasa wewe una chenye ambacho umekiuliza ndio nimetoka kuulizwa hapo masaa machache yaliyopita, yani madakika machache yaliyopita.
Aha,
Princess Fynick ni rafiki yangu, ni dadangu. Yeah, nampenda, ananipenda na ananisupport sana.
Ngoja. Hebu kuna statement?
Ipi? Fynick kama nilivyosema, Fynick ni dadangu, ni rafiki yangu, nampenda, ananipenda.
Naam.
Na ni mtu ambaye yani yuanisupport pia kwa kila hali katika issue zangu za muziki. Ana push sana link zangu. Unaweza ukapita yeye yani kwenye status zake ama kwenye social media zake unapata uwezi kosa kuna link hapo imebwaka. Si yeye peke yake, wako watu wengi. Kuna kina Rubykache pia ni mtu ambaye pia ananisupport. Kuna watu wengi sana ambao wananisupport, si yeye peke yake. Yeah.
Ni marafiki gani huwezi toka nao hata iweje?
Marafiki ambao siwezi nitoka nao. Marafiki ambao siwezi toka nao, yani viwanja, ni kitu kama hiyo, si ndio?
Hivyo sasa.
Mimi natoka na wengi, lakini hao mimi nishatoka na wengi sana, natoka na wengi wanangu, lakini
Yaani mwanao ambaye ana tabia tabia gani ambayo hawezi enda naye au ama hawezi toka naye kwenye mishemishe?
mzee baba hapo yani da mimi sija experience kitu kama hicho, but
Mm.
bwana mimi yani sijui yani.
Eh?
Lakini pengine mtu ambaye mimi unajua mimi niko hivi, mimi niko ule, mimi ni mtu mwingine ambaye nakuaga mwazi yani.
Mhm.
Wewe kama kitu fulani ambacho sijakipenda mimi huaga nakwambia wewe mwanangu mimi sipendi hii.
Mm, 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 mm.
Shana ndio tunarekebishana. Huo yani kuliko hata nikuogope mimi si mtu. Hata kama wewe ni mkubwa namna gani. Mimi nakwambia mazee ukifanya mimi wasipendi.
Mm.
Yani wewe unanikata. So inabidi rafiki yangu wale watu wangu wa karibu wengi sana wameshaelewa kwamba Trilly yuko namna hii. So hizo tabia kama nini wa zote mimi nani nakubaliana na watu ambao mimi niko nao kila time wana na nini na hang nao out hivyo fresh na sina shida nao. Kwa kuwa mimi ni mtu ambaye huwaga anakuwaga mkweli, siogopi mtu. Hata kama ni mkubwa mimi nakwambia mazee mimi sijapenda, rekebisha.
Mm.
Lakini wewe ukizidisha hiyo tabia sasa hapo ndo utanipata mimi niko tofauti.
Ushailiwa fair?
Kuliwa fair.
Mhm.
Sijui kama kuna mwanangu mmoja huyo ndo nilishamtumia fair, alikuwa akuja, alikuwa tu kuna video, alikuwa kuna kitu aniletee, akazingua.
Mm.
Alafu mwanangu yani akakula fair.
Ah, mwanao alikula fair.
So yani ikanikata na ilikuwa ni kitu muhimu sana. Alikuwa I think ilikuwa tuna shoot video, alikuwa na suppose kuja na BT.
Mm.
Ushaona? Alafu sasa ndo akazi nitumie fair, mimi nitakuja fresh, nimeshamtumia hela.
Mm. Mm, mm.
Alafu huyo ndo kaingia mitini. Akanipatia shida kweli yani ikabidi mbinde huko na huko kutafuta BT mpaka tumepata. So yani hiyo wewe mwanangu yani da.
Kwa hiyo mademu hawajawahi kulia fair wewe.
Mimi asijailwa. Fair demo sikumbuki.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Safi sana. Tunazidi kupiga story na Mwamba Trilly Trillionaire. Nyuma ya kamera amesimama mzee baba. Unaweza muita boss kubwa Limson, ama ukipenda unaweza kumuita Fuada. Na nadhani na maswali kama matatu ya mwisho tuweze kukamilisha interview yetu siku ya leo.
Yeah.
Maybe ni kitu gani watu hawajui kuhusiana na Trilly Trillionaire?
Kitu ambao hawajui kuhusiana na Trilly Trillionaire. Mi kama nilivyosema tu. Watu ambao okay, mi ni msanii. Okay, mi ni msanii.
Mhm.
Na kitu ambacho wasichojua wengine, au sio? Mi naweza sema mimi ni mtu ambaye sipendagi kubana vitu.
Mm.
Nikiona hichi kitu hakifai, mi huwaga napenda kuongea, au hiki kitu hakifai bwana, mimi ndo niko hivyo.
Mm, mm.
Hata wewe ukinikosea nitakwambia bro, hapo ameshazingua.
Mm.
Ama sio niulize swali lingine ambalo yani nitakwambia bro ushazingua. Ya mimi niko hivyo yani, mimi nakuwaga mtu wa kuongea, sitaki kuweka vitu katika moyo.
Mm, mm.
Napendaga kuongea, yani unielewe fresh, usiponielewa poa. Yeah.
Na maybe ni message aina gani ukitumia huwezi jibu?
Message, mimi najibu message zote. Mimi najibu message zote, yani hakuna pengine ama mtu pengine anitukane tu for no reason. Sasa pengine hiyo ndo pengine naweza sasa huyo simjui amenitukana, pengine amekosea namba, itabidi naweza hata nikachila, lakini akinifuatafuata mimi lazima nitakujibu. So naweza nikasema hakuna message ambayo mtu anaweza kumtumia nikakosa.
Mmiliki wa TikTok, unaweza ukampatia ushauri gani? Ni kitu gani ambacho anaweza kuongeza ama kupunguza kutoka kwenye app?
Mimi naweza nikasema tu aongeze security sana. Mimi mwenyewe nimekuwa huko nashangaa, nimekuwa live kitu kimeshajitoa pa. Nashangaa nini? Sasa sijajua kama ni data full, wifi full.
Mm.
Sasa kitu gani ambacho kime nini, umeona?
Mm, mm.
So mimi naweza nikasema aongeze security sana tu. Kila mmoja abaki na kuwa na account yake vizuri, aimiliki vizuri.
Mm.
Hivyo sina mengi ya kuongea.
Tukiondoa swali la mwisho, ni swali gani ambalo unakumbuka nimekuuliza?
Si nitachagua hili ili tayari ya kumwambia mtu wa TikTok.
Ukiondoa ile swali la TikTok, ni swali gani unakumbuka nimekuuliza?
Kusema sijui mshikaji gani ambao huwezi hang out naye, kitu kama hiyo.
Bwana, hebu sema na mtazamaji pale akupate wapi, ngoma zako azipakue wapi?
Joe kama kawaida, kama dawa, is your man Trilly Trillionaire, Mr. So much better than the better. Hilo ndo jina la kupata kwenye mitandao yote. Mimi najulikana kama Trilly Trillionaire kwa YouTube Trilly Trillionaire, Facebook Trilly Trillionaire, social media zangu zote, si TikTok si wapi, Trilly Trillionaire. Pata mziki wangu huko, pakua, zidi kusupport kwa sana, au sio? Nita appreciate sana. Unajua kuna leo na kesho, leo ukinisaidia, kesho pia huwezi jua nitakusaidia pahali, au sio? Kwa hivyo ningeliomba sana support iwe kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, namba zipande. Kama wewe unajua hujawahi subscribe pale kwenye YouTube channel yangu, zama hapo, fanya mambo, au sio? Tegea mziki mkubwa, vitu vikubwa vitakuwa vinadondoka, alafu wewe ni better than the better.
Tumekuja kwa dunia ya kila moja na sababu. Kwa hivyo wewe pia uko na sababu ya kukaa huko kwenye dunia na kumuona Trillionaire na kumsupport, au sio? Kwa hivyo ukinisupport, jua Mwenyezi Mungu yuko na sababu, au sio? Keep it locked.
Kidogo niseme Trilly anahubiri. Anyway, it's your boy Mtemi Titus nasema thank you so much for tuning in.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Kukumbusha tu zidi kusubscribe, zidi kushare kazi ili uwe mtu wa kwanza kupata interview punde tu tunapozidondosha. Nyuma ya kamera amesimama Limson, boss kubwa, ukipenda unamuita Fuad. Kutoka kwangu sina la ziada, Bumba